Mbona kama mtu mzima hivi akikana baba si wanafanana jamani.
Mimi sitakwambia kila siku mzee wako mchawi.
Hayo maneno ya watu, yule mzee wala hana uchawi wowote. Mimi nakwambia hana uchawi.
Kila kitu changu utakuwa nakifanya wewe. Wewe umekwisha kuwa mwanangu.
Mimi nakushukuru sana kwa sababu unajua sasa hivi uaminifu ni jambo ambalo haliko tena dunia hii.
Nataka baadaye niitishe kikao ili tuweze kujua hii nyumba hapa, mazingira hapa tunaishi ishi vipi na wewe mwenyewe na pamoja na matatizo.
Siwezi. Mwanamume analazimisha hata vitu ambavyo mimi sivitaki. Kwa nini? Nimemchoka Tizo.
Matatizo jamani ananisumbua. Mara hataki kuuza nyumba, mara sijui anataka kodi. Kuna siku nimekuja kugongewa mpaka na dalali. Kumbe kabandika matangazo nyumba inauzwa, mimi sijui niko ndani.
Wewe ndo rafiki yangu hapa. Na mimi mule ndani siwezi kurudi. Clara. Nihifadhi mdogo wako.
Kadili. Kadili.
Nani?
Hey. Hebu nifungulie haraka. Si unamjua mzee wako?
Ah, Tausi. Pita basi hapo.
Wewe unasema tu pita bila kuangalia mazingira. Yaani majirani wote wanamjua. Mzee mchawi mchawi. Alafu sijui kwa nini unang'ang'ania kwenye hii nyumba.
Ah, maneno ya watu bwana, hana uchawi wowote bwana.
Maneno ya watu. Tena ninavyokuambia iwe mwanzo na mwisho mimi kukanyaga hapa. Sasa hivi ukinitaka mimi uje wewe.
Wewe ni mchawi huyu?
Mchawi yani majirani wote
We msichana, we msichana. Hivi wewe unanitaka nini hasa? Hebu niambie unanitaka nini hasa? Eh? Hivi wewe hebu niambie kwamba unanitaka nini? Hebu niambie. Eh? Maki umetoka huko kwa mzee nani Kikoti huko kote kwa majirani wote umeshawamaliza wewe. Wewe ulikuwa utakiwi ukae hapa wewe. Wewe saizi ulikuwa unatakiwa huko mahakamani. TAKUKURU hao wanafanya kazi gani jamani? Kwa nini wasiukamate wewe? Huyu mzee mchawi, wewe ushaniona mimi nimekulogea mama yako au baba yako? Hivi unatafuta nini wewe? Eh?
Shikamoo.
Mungu hapa mimi sitaki shikamoo yako kwanza. Mimi nakwambia hivi kijana wangu, huyu mwanamke huyu hatari kwa afya yako nakwambia. Huyu ni mtakatisaji fedha huyu.
Mzee nisamee bure.
Nani huyu? Ah, siwezi kumsamehe kabisa. Huyu anatakiwa aende kwanza afike TAKUKURU, akifika TAKUKURU mahakamani huyu. Wewe huoni kama biashara yako inayumba mwanangu sababu ya huyu? Hivi wewe unangoja nini hapa? Eh? Toka chukoni hapa. Pumbavu kabisa wewe. Fafluka wewe.
Mzee wangu.
Nakwambia hivi kijana wangu, huyu mwanamke ni hatari sana kwa maisha yako wewe, kwa afya yako wewe.
Sawa sawa.
Huyu.
Sawa sawa.
Sio wewe umenisikia? Mimi nimekuachia mwanangu nyumba lote ili wewe kaa tu pumzika.
Nimekuelewa baba. Sawa sawa.
Una wasiwasi gani?
Sawa sawa. Mimi yeye yani yeye mwenyewe alipokuja hapa yeye jinsi yeye mwenyewe.
Unakuja kuniambia mimi mchawi, mimi mchawi. Wewe unaona kama mimi mchawi, mimi mchawi.
Yeye mwenyewe nani mara moja labda.
Mara moja wapi mimi mchawi? Mimi mchawi nakuuliza?
Hapana, yeye amekuja hapa ndo ameshindwa nani kujielezea nani.
I've told you times without number, sikuhitaji hapa nyumbani kwetu. Ni nini?
Tatizo lako ni kwamba unahisi kwamba nakuja kuongea na yule mzee wako biashara yetu. Sasa ni kwamba mimi na mzee tuna biashara nyingine tofauti kabisa mbona.
Kumbe kina biashara ipo wewe uliokuwa nayo na babangu. Wewe unachotaka kukifanya ni mazoea, umeelewa? You need this then tufanye contract, not so. Si ndio? Mimi na wewe tunataka tufanye contract. You have to sign a contract kunifanyia kazi yangu. Nitakulipa pesa yote unayotaka wewe. Sitaki unifanyie kazi bure. Keep distance, please.
This is not about money. Do you understand that? It's not about money at all. Hii ni issue nyingine kabisa ambayo mimi niko nayo na mzee wako.
Then what is it?
Umenielewa? Wala ingiliani kabisa na issue zetu. So kama unahisi kwamba mimi nasumbua kuja nyumbani kwenu hapa, mwambie yule mzee wako kwamba yule jamaa niliyemleta hapa alikuwa ni fake. Alafu uone kama mimi nitakuja tena kuweka mguu nyumbani kwenu.
Do you think I'm that scared? Ama mara uje umchukue umpeleke outing mfanyeje? What's wrong with you? Nishasema sitaki na sitaki, period.
Whatever.
Wenger eyes Arsenal revolve. Arsenal Wenger takes his Arsenal side to West Bromwich Albion on Saturday.
Ah, bwana Migido, nakuona jirani yangu upo.
Naam bwana, karibu sana. Karibu karibu.
Vipi hali?
Ah, safi.
Kwema?
Kwema tu ndugu yangu.
Ehe. Za siku mbili tatu.
Ah, safi.
Za maendeleo, za kimya.
Safi kabisa. Kuna mambo mengi tu bwana. Naam, naam.
Sawa bwana. Mimi nimekuja ujio huu kwa sababu nimefika pale nyumbani nimeambiwa umekuja mara tatu kunitafuta. Nikasema hata sipumziki, maanake huyu ndugu yangu sijui ana shida gani.
Ndio ndio.
Kwa hiyo ndo nimekuja sasa hivi.
Bwana kweli. Mimi nimekuja zaidi ya mara tatu. Kila nikija namkuta mama pale. Namuuliza huyu bwana yuko hapa, ah, kaenda zake kwenye shughuli zake huko na nini. Lakini mimi kwa akili yangu nikasema huyu bwana huyu lazima mimi atakuja nyumbani.
Sawa bwana.
Basi alhamdulillah leo umetokea bwana.
Nashukuru bwana, nipo. Naam.
Sasa bwana umekuja umefanya vizuri sana. Kwa sababu nimepita pita humu vichochoroni humu. Kupita nikamkuta kijana hivi mngavu mngavu hivi. Mngavu mngavu hivi. Nikamuuliza kijana mmoja akaniambia bwana huyu katokea kwa bwana Chepe, mjumbe Chepe.
Aha.
Sasa unajua sisi kama watu wa usalama lazima tuangalie sehemu yetu ya mitaa yetu hii. Tujue kuna nani kaingia, nani katoka. Lazima tuwe makini kwa nchi yetu na haswa humu kwenye mitaa yetu, kwa sababu wanakuja watu wengi ambao sisi hatuwajui. Kama hivi kaja kijana wako hukumleta kwangu. Bwana, laiti angekuwepo angekuja kwangu mimi ningemjua. Hii nikaona mimi lazima nikwambie weye ili wewe ufike kwangu.
Kwanza jirani yangu, nianze na kukupongeza.
Ndio. Ndio.
Kweli unaithamini kazi yako na unaipenda kazi yako.
Ehe, we mama. Marhaba. Hivi we mama, hebu naomba nikuulize. Mpaka sasa hivi ni miezi mingapi hujanilipa kodi yangu?
Lakini baba, kuna mambo yaliingiliana siku mbili tatu hizi. Lakini kesho kutwa naweza nikapata hela zangu za mchezo nikakupatia. Kwa naomba nivumilie.
Hayo mambo yako ya kuingiliana, mambo yako si ya upatu sijui michezo, mimi hayanihusu. Sawa? Mimi hayanihusu hata kidogo. Ninachokihitaji ni pesa yangu, kodi yangu ya nyumba. Kwa nini mnanifanyia hivi? Hivi mnafikiri kwamba mimi hii nyumba niliijenga kilele mama, si ndivyo eh? Nimetumia pesa zangu mimi. Eh? Na kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi ngumu nilikuwa nafanya mpaka najenga hii nyumba. Mnakaa tu hivi hivi. Alafu nyinyi mko watu wawili mnanisumbua sana. Yaani wewe na mwenzako nani huyu nani Madebe. Kwa nini mtakulipa kodi yangu? Eh? Yaani mko tofauti kabisa na wenzenu. Mfano yule nani wa dukani yule. Analipa kodi vizuri kabisa. Ikifika mwisho wa mwezi tu anatoa kodi yangu analipa. Lakini nyinyi mnakuwa vipasua kichwa. Kwa nini?
Lakini nimekwambia nitakupatia, kuna pesa kesho kutwa za mchezo napokea nitakupa.
Utanipatia lini? Alafu ngoja kwanza. Kuna vijana na waona wanapita pita hapa kuingia ndani kwako. Nao ni kina nani?
Vijana gani?
Ushahidi huo nao. Kama huyu nani huyu nani huyu. Huyu muuza magazeti huyu. Kila mara muona anaingia hapo ndani, anafuata nini huko ndani?
Sasa baba, wewe kazi yako si kodi? Mimi ni mtu mzima na majukumu yangu na mambo yangu. Kuingia nani, katoka nani, wewe anakuhusu nini?
Kama ingelikuwa watu wote wa viongozi wa usalama wako kama ulivyo wewe, yani mimi nina hakika kwenye nchi hii kisingetokea kitu kibaya, na haya tunayosikia yanaendelea kutokea yasingetokea.
Ndio ndio. Sasa mimi bwana, mimi kwa kuambia hivyo ni kwamba kijana wako nilimkuta yumo vichochoroni humo na visichana. Na unajua visichana vya hapa bwana vimeshatembea tembea na watu wengi sana hapa. Sasa mimi nikaona lazima nikuite nikueleze mzee mwenzangu, kwa sababu anaweza akapata maradhi yule, serikali kaingia hasara ya kumtibia yule na kutibia sehemu yote hii.
Ni kweli. Na mimi nakuunga mkono kwamba mtu mmoja akiugua, maana yake serikali itamgharamia imtibie.
Ndio. Ndio maana yake.
Kwa hiyo itatumia gharama kubwa za matibabu, maana yake anaingizia hasara serikali.
Ndio ndio. Serikali ndio.
Ni jambo zuri.
Ndio. Ni.
Lakini la mwisho nikwambie tu kweli, yule bwana kijana wetu, inawezekana tu kwa kuwa wewe umemsahau, ni muda mrefu alipokuwa mdogo mdogo pale, nilikuwa naye pale pale nyumbani, baadaye akaenda kusoma.
Ndio ndio. Ah, bwana tena wewe. Ndio.
Kwa hiyo kasoma huko miaka mingi kaka huko. Kwa hiyo sasa kamaliza masomo yake ndio karudi yuko pale nyumbani.
Aha. Sasa bwana Chepe, unajua ulichoharibu nini? Ungemleta kijana hapo kama bwana Mwigido, huyu kijana wetu. Huyu kijana wetu kaja hapa naye. Hii ndio utaratibu bwana wa serikali yetu.
Naomba unielewe vizuri. Mimi ni baba mwenye nyumba, sawa? Na baba mwenye nyumba anatakiwa ajue kila kitu kinachohusu nyumba yake. Natakiwa nijue kaingia nani, katoka nani, kafuata nini, natakiwa nijue.
Kafuata nini? Mimi mtu mzima.
Kwa sababu hao vijana hao wakiingia ingia humu ndani mtakuja kuniharibia na binti zangu mimi. Na umo umebeba nini humo?
Viazi.
Ona viazi. Viazi tu. Yaani unahangaika na vijidume kwa sababu ya kuhongwa hongwa viazi. Na wao watakwenda kuhongwa hongwa viazi kama hivi ili waje waharibike. Sitaki.
Lakini baba, unajua unanikosea.
Na kukosea kitu gani?
Ina maana mimi nisiwe na mwenza?
Kuwa na mwenza lazima baba mwenye nyumba nijue. Unapokuwa na mwenza lazima baba mwenye nyumba nijue kwamba huyu binti ana nisikize vizuri. Huyu binti ana mwenzake. Hiyo lazima. Mtakuja kuniletea vibaka hapa. Mwisho wa siku waniingie ndani wanikabe kule. Kwa nini mnataka kunifanyia hivyo?
Baba, huo ni ukorofi.
Sasa nisikize vizuri. Nakupa wiki hii moja tu ufanye mambo haya mawili, sawa? La kwanza uhakikishe unanilipa kodi yangu ya nyumba ya miezi yote minne. La pili, hiyo tabia yako hiyo ya kupitisha pitisha vijidume vinaingia humu ndani ikome. Na mtahama humu ndani.
Umeshindwa kuelewana na watu.
Ndugu zangu, nimeita kikao hichi ili kuja kuongea vizuri kuhusu matatizo humu ndani. Sasa hivi bwana, hii nyumba hii naona kelele kelele nyingi, matatizo mengi yanatokea. Sasa kuanzia leo madaraka mdogo wangu sasa hivi hayupo kwenye haya madaraka hii nyumba. Hii nyumba sasa hivi wala yule mdogo wangu wala kiume wa kule hayupo kwenye hii nyumba. Madaraka yote ya hii nyumba ninayo mimi. Sawa jamani? Nimewaita kama wapangaji wangu na kuna haya matatizo ni madogo tu tunarekebishana. Sasa kuanzia leo kodi inapandisha. Kodi 70,000. Anayetaka akae, asiyetaka aondoke. Alafu wewe bwana, wewe kila siku hapa ukirudi hapa juzi umevunja vitasa pale kwako. Nimetengeneza mimi. Asubuhi umeamka umeondoka. Si unanipa tabu mimi? Sema kuna kijana mmoja hapa namsifu sana huyu hapa. Huyu hapa matatizo ya ndani atatokea shida shida ndogo ndogo ananisaidiaga sana au anamsaidia sana mdogo wangu. Handsome boy huyu. Huyu handsome huyu. Kwanza tunasaidiana tu. Hata nikipita kwenye ofisi yake pale. Ana yani unachukua hela 2000, 3000, 4000. Uongo baba?
Yeah.
Unasaidia. Na wewe mama, humu ndani upo peke yako humu mwanamke. Unaacha nyumba kama jalala. Hiyo tabia na mimi siipendi. Lakini wewe mama, mme wako mlevi kila siku ya Mungu hapa anarudi anaacha milango wazi. Na humu ndani kuna watu wengi. Tukiibiwa kuna mali nyingi humu. Sasa kuanzia leo tena narudia tena. Kodi shilingi 70,000. Inapanda mwezi huu, wiki hii inakuja hii 70,000. Anayetaka akae, asiyetaka sawa aondoke. Mtawaambia na wenzenu. Tumeelewana?
Njoo kula hapa, njoo wewe. Wewe shasha tu. Shasha tu.
Dingi, shikamoo.
Eba njoo njoo njoo. Njoo kwanza kijana.
Simu imezima mzee, nataka nichati kidogo.
Ah, njoo tu mara moja. Njoo mara moja njoo. Njoo kaa. Njoo kijana wangu.
Kwema lakini.
Ah, kwema. Mambo vipi?
Safi safi mzee wangu.
Kijana wangu nimekuita. Ah, siku hizi naona unavaa laba, unavaa zamani tulikuwa tunaita kaptula na mkanda uvai. Angalia ulivonyoa.
Unajua mimi mwenyewe watu elewe muonekano, unajua tatizo nyota, wanasema Kwa hiyo akasema yani wewe kichwa chako kinaendana na mikato, ndio saluni wakapiga mistari.
Japo hiyo mikato taifa letu bwana aliendani na mambo kama haya bwana.
Kweli.
Nchi haiwezi kwenda namna hiyo.
Sawa sawa.
Halafu ukiangalia sisi wahenga ambao tumebakia hatujafa, au mimi mhenga ambao nimebakia sijafa. Hatuendi namna hiyo.
Sawa sawa.
Wanasema kama ukufunzwa na mamayo utafunzwa?
Na babayo.
Hapana, utafunzwa na ulimwengu.
Kwa mimi nitafunzwa na ulimwengu.
Alafu mimi nilichokuitia hapa kijana wangu ni kwamba nimepita pale zaidi ya mara tatu pale kwenye biashara yako. Nakuta umemweka mtu.
Unajua mimi mzee nilichochukulia mimi, kwa sababu hata kiongozi wetu kasema vijana apate ajira, nchi yetu iwe nchi ya viwanda. Sasa na mimi nikaona kiwanda changu ni mwajiri mtu pale.
Sasa kile sio kiwanda kile. Ile ni biashara ya kupata mara moja na kuingiza mfukoni. Sasa wewe kweli unamwamini yule kijana yule kweli? Unajua anachopata pale mchana kutwa alafu yeye anakuletea shilingi ngapi?
Lazima nipige yule.
Sasa mimi ninachoomba, bora pale ungekaa wewe mwenyewe, pangekuwa panakwenda vizuri. Na mimi nikija pale nafurahi nikikukuta wewe.
Sasa
Kwa mfano wewe sasa hivi unashughulika na nini wakati ule ukimwacha pale?
mimi shughuli iliongezeka hapa kuchunwa sasa hivi.
Kuchuna ni nini? Hebu ni.
Utajua tu taratibu mzee wangu.
Kwa sababu mimi ni muhenga bwana.
Ndio ndio.
Mimi muhenga. Haya maneno yenu mimi siyajui ya sasa hivi.
Sasa
Nieleze au nifafanulie.
utalifahamu tu kidogo kidogo. Sawa sawa.
Mimi hapo napata tabu sana kwa hilo neno.
Mimi bwana mzee wangu usijali, mimi nimekuelewa na nimekusikia.
Ndio.
Nitayafanyia kazi.
Sawa sawa.
Basi asante mzee wangu.
Nashukuru.
Na unajua mtaani hapa baba, katika wafugaji wa mbuzi hapa. Unajua mbuzi wengi wamekufa mtaani.
Lakini mimi nibaki peke yangu.
Na huyu si ndio umebaki peke yako?
Ndio nimebaki mimi peke yangu.
Kwa hiyo naye muenga huyu. Mimi niko ndani.
Haya kijana wangu.
Asante.
Kijana wangu.
Salama. We salama.
Ah, unanitia nini?
Mimi nakuachia ile jiko mara moja. Wewe liendeshe. Hakikisha chakula kimeiva, umepakua. Natoka mara moja. Nenda hapo kwa Zaga, chukua mzigo wangu, usichelewe lakini. Sawa sawa.
Hebu subiri kwanza Dasubira. Hivi Dasubira, wewe una akili kweli? Yaani uniachie mimi chakula chako utoke uende kwa huyo bwana wako, si ndio? Eh, bwana wako. Hivi yule nilokaa naye siku ile kibarazani kule akaniambia Zaga ananishonia nguo bure, Zaga sio nikienda nafanya hiki, sio ni nani? Sio wewe? Au ni mtu mwingine hapa ninaongea naye?
Kwa hiyo nilivyokuambia nao kachukulia moja kwa moja, nikaamini kwamba Zaga ni bwanangu. Si ndio mdogo wangu eh?
Eh, sasa sikiza nikwambie dada.
Eh mama.
Sitaki unipe kesi kwa hawa wazee, umenielewa? Pika iko chakula chako na ukiniachia na mimi nakiacha kikiungua utajua mwenyewe. Sawa?
Ah, sikia nani, sikia basi salama mdogo wangu jamani, unanifanyia hivyo kweli? Nenda kuchukua mzigo wangu unarudi, sichelewe, kia Mungu tena.
Wewe Dasubira kutoka dakika 2 na kurudi. Mimi najua tu ukitoa huo mguu wako hapa utaenda tu huko utachelewa. Alafu mimi nitajibu nini kwa baba?
Njoo mdogo wangu, njoo, njoo mama.
Kaa pale chini. Maliza kupika chakula chako, toka kwa usalama tu. Hakuna hata mtu atakayekuuliza. Mimi nilikuwa naangalia TV ndani, afu kuna kipindi cha muhimu sana nilikuwa nakifuatilia.
Mota mapembe. Eh? Nakuagiza sasa, yani nakupa kazi unakataa. Wewe mdogo wangu wewe kunifanyia mimi hivi? Na nataka kuthibitishia kama Zaga sio bwanangu, nakutuma wewe sasa utoke hapo, nyenyewe miguu yako uende kwa Zaga ukanichukulia mzigo wangu na ulete hapa.
Sasa hiko ndio ulichokiacha. Kwanza nikifika kule nitamwambiaje sasa?
Ukifika kwa Zaga mwambie tu nimetuma mzigo na Dasubira, anaelewa kila kitu.
Ofisini au nyumbani sasa?
Ofisini vipi usiku washafunga mzigo wangu kwa nyumbani kanichukulie. Naona unaondoka unachekelea, eh? Umefurahi kutumwa kwa Zaga.
Bwana akitoka mzee utamwambia.
Na ukifika huko jichekeshe hivyo hivyo. Taarifa zako zote nitazipata.
Sasa jamani, si umenituma. Ukae tu hapa wakikuuliza wazee waambie umenituma bwana.
Naomba nikuage mzee wangu. Ubaki salama. Nimekuelewa vizuri sana mzee wangu.
Kuna kitu babangu kakueleza. What was that?
Yeah, of course mzee nimeongea naye lakini sasa ameniambia nisimwambie.
Yaani wewe Zagazaga afadhali nimekuona. Maana nimetoka huko nyumbani kwako nimeambiwa haupo. Sasa sikia nikwambie, mkeo kanituma nguo yake.
Hivi wewe kwa nini Salama huna adabu? Wewe unaweza kaniita Zaga mimi bila kunisalimia, bila kufanya nini, unakutana na mimi kama mtoto mwenzio, si ndio?
Hayo mambo ya adabu, si mambo ya heshima, si ya nini, yaache kama yalivyo. Mimi ninachojua hapa tu mwanamke wako kanituma nguo basi.
Mwanamke wangu gani?
Sida Subira, na maana unajifahamu mjui ya?
Yaani Subira ndo kakwambia mimi ni mwanaume wake, si ndio?
Kaniambia wewe bwanake. Alafu mimi nashangaa sana. Da Subira ujue. Da Subira ujue ana wanaume wawili. Mmoja anaitwa Jafari, mmoja anaitwa Kipanga. Afu wote wanampenda. Sasa nashangaa wewe mwenyewe umetoka huko ulikotoka kaenda kujitumbukiza pale pale kwa dada yangu. Hivi hauoni kama anakuchuna?
Sikiliza Salama. Kwa hiyo wewe Subira ndo kakwambia mimi ni bwana wake, si ndio? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe Salama ni mtoto mdogo sana. Yaani wewe Subira anaona usiku huu wewe ndo akutume uje ujenge nyumbani kwangu. Huoni uogopi kupita vichochoroni usiku huu kukatiza katika vichochoro ukiwa msichana mdogo kama wewe?
Nisikize nikwambie wewe Zagazaga. Mimi sio binti mdogo. Shanielewa? Mimi sasa hivi nimekuwa mtu mzima. Afu mimi nashangaa sana pale mtaani kwetu. Wanaume wengi wananichukulia mimi ni mdogo, wakati mimi nimeshakuwa mkubwa. Afu hata hawataki kunitongoza maskini ya Mungu.
Unanitoroka? Unakwenda kuna kujua wewe ili hali kodi yangu ya nyumba hujalipa. Kwa nini?
Kwani mzee mimi nimegoma kulipa kodi?
Mbona hulipi?
Mzee natafuta hela ili nipate nikuletee.
Ndugu yangu, mke wangu hajaja huku kwako kweli?
Hayupo, kamtafute kwao.
Kwa nini nahisi harufu ya perfume yake hapa kwako?
Perfume?
Hebu jifikirie kijana. Kwa nini unakaa na huyu mwanamke wa watu?
Mzee nakuheshimu unajua.
Na mimi nakuheshimu.
Nakuheshimu sana. Ulishawahi kuniona mimi nakuzoea wewe mzee?
Nilikuwa naomba niweke bondi ile redio yangu. Maana huyu mzee ananidai kodi mpaka sipumui.
Usisumbuke kunoa panga kwa ajili ya kukata mgomba.
Nasema hivi, ukisikia nimefungwa kwa sababu ya kuua mtu, usishangae.